Qul, sema, in kana lirrahmani walad, ikiwa mwingi wa rehema na mtoto, fa ana awwalul abidina, basi mimi ni wa kwanza katika tunaoabudu kwenye umma huu. Mbona hilo silijui, sina taarifa nalo. Kwa hivyo Mungu hana mtoto. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni kama vile mtu kumwambia baba yenu nyie ana pesa chungu nzima. Kodi ya nyumba juzi kaja kadaiwa pale imemshinda. Ana pesa gani? Unamuona vile anababaisha watu kwa masuti anayotoka nayo. Wewe unalijua lile la ndani kabisa. Unasema hana, nyinyi mnamfikiria ana pesa, hana pesa. Sasa hapa anasema kama ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, mimi ningejua, sababu mimi ndio mtu wa kwanza kumwabudu kwa unyenyekevu kabisa. Mbona hilo sijaambiwa? Halipo hilo. Wajibu hivyo tu. Kule kusema hajafanya Mwenyezi Mungu mtoto, mwachie mwenyewe akanushe. Qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kasema mwenyewe. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Mwenyezi Mungu hajafanya mtoto wala hakuna mwabudiwa pamoja naye. Ingekuwa hivyo kila mwabudiwa angechukua pande lake, wangegombana. Wangegombana miungu. Si ya binadamu tu katika dini tunagombana. So hawa Ansar Sunna walikuwa wamoja. Sasa hivi limetoka kundi jingine linaitwa nani? Salafia. Hawajagombana? Wamegombana kiaina. Umenifahamu? Wale makhurafi walikuwa moja, mfano tarika Kadiria zamani ilikuwa moja, imegawika sasa hivi kuna ya Sheikh Muhammad Nasr na ya Kulateni. Wamegombana hawajagombana? Tablighi ilikuwa yote moja, sasa hivi kuna ya Wahindi na Waswahili. Kiwalani, Mombasa yao mbali na hii akina sie pata sote ndogo Ngula Mboto na hapo Fuoni. Hawajagawika. Sisi tu binadamu katika haya makundi tunafika mahala tunagawana. Ije miungu iwe mingi na kila mmoja ana mamlaka yake na uwezo. Nchi zinasambaratika, mamlaka duniani watu wanagombana, marais wanagombana, serikali zinagombana, vyama vinagombana. Siku moja tungalishuhudia jua liko katikati linavutwa, mmoja anasema lichomoze, mwingine anasema lisichomoze. Njoo kutoka nje leo, sitaki litoke, toka nje. Dunia ingekuwa haiendi, tungevutana vibaya vibaya. Yaani Mungu ni mmoja tu. Subhana rabbi samawati wal ardhi, ametakasika Mola wa mbingu na ardhi. Hana mtoto, hana mshirika, kila kitu ni chake peke yake. Na hii ndio dini yetu sisi, monotheism. Tunaamini Mungu mmoja kwa maana ya umoja halisi kabisa. Hatutaki aina yoyote ile ya kusema Mwenyezi Mungu ana mshirika, ana msaidizi, ana mtoto, ana mke, ana ndugu, ana mjomba, ana shangazi, ana wazazi. Yote hatutaki sisi. Dini yetu sisi tunaamini Mungu ni mmoja mmoja kwa maana ya neno mmoja. Subhana rabbi samawati, ametakasika Mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. Mbingu zote ni zake na dunia yote ni yake. Hajashirikiana na yoyote katika kumiliki haya. Na yeye ndio Mola katika mbingu na katika ardhi. Aabudiwe peke yake. Hana mshirika. Katakasika, hana kasoro. Na kuwa na mtoto ni kasoro. Kwa sababu mtu anataka akifa arithiwe. Wafalme wana watoto waje warithi ufalme, matajiri wana watoto waje warithi mali. Mungu hafi, mtoto wa nini sasa? Ili afanye nini mtoto? Mungu hataki kusaidiwa kazi, wala hachoki, wala hazeeki. Mtoto wa nini sasa? Mantiki ya Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto haipo, kwa sababu anajitegemea, hana mabadiliko. Sisi hatujitegemei, tuna mabadiliko, ndio maana tunahitaji watoto, ndugu, jamaa, ukoo kusaidiana. Subhana rabbi samawati wal ardi rabbil arshi, Mola wa arshi. Na neno arshi linaleta ubishi mkubwa katika tafsiri. Lakini mimi mara nyingi arshi huitafsiri ikulu. Ikulu ya Mwenyezi Mungu, sio ikulu ya binadamu. Usifikiri arshi ni ile ikulu ya pale hospitali. Siku moja nilisema hivi, mtu mmoja akaniambia arshi unaitafsiri ikulu. Nikamwambia ndio.
Hoja zako nini? Nikamwambia ziko nyingi kweli, lakini tuende kwenye Suratul Naml tu. Kwani Hudhud alipochelewa alafu akarudi kwa Nabii Suleiman, famakatha ghaira ba'idin, hakukaa mbali sana, ndio ile makatha kukaa makithini. Qala ahattu bima lam tuhit bihi, akaambia nimegundua jambo ambalo wewe Suleiman na ufalme wako hujaligundua. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekujia kutoka katika mamlaka ya Sheba na habari ya uhakika kabisa. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke ndo anayewatawala mfalme wao. Wa utiyat min kulli shay'in, na kapewa katika kila kitu, kapewa kila kitu unachokijua wewe anachokihitaji mfalme. Walaha arshun adhim, na arshi kubwa. Ile arshi pale sio arshi ya Mwenyezi Mungu, arshi ya malkia. Sasa wengine wakasema arshi pale kiti, lakini ukitizama katika aya zinazoendelea arshi haileti maana ya kiti. Aliposema man yatini bi arshiha kabla yatuni muslimin, nani atakaniletea arshi yake kabla wajaja wamesalimu amri? Yakafanywa aliyofanywa mpaka ikaletwa, ambao wengine wametafsiri kiti. Mimi nakataa kutafsiri kiti, sigombani nao sana. Falamma jaa qala hakadha arshuki, alipokuja yule mwanamke akamwambia iko hivi arshi yako. Qalat kaannahu hu, akasema ndio kama hiyo. Qila laha dkhuli sarha, akaambiwa ingia ukumbini. Kiti kina ukumbi? Kiti kina ukumbi au ukumbi umo ndani ya jengo? Tukifika kwenye Suratul Naml tunaweza tukaeleza sana haya kwa kirefu yakafahamika, lakini si mambo ya kwenda kushindana sana kiti kulu kulu kiti ya. Na kwenye Suratul Naml yatajitokeza kidogo, tutafahamiana. Na kule akasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, wataibeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo wanane. Kiti kinachobebwa na wanane, si jeneza hilo? Kiti kinabebwaje na wanane? Hebu kitafute kiti alafu tafuta watu wanane waambie hebu jaribuni kubeba hichi kiti. Tizama zahma yake itakavyotokea. Jeneza linaweza likabebwa na watu wanane, lakini kiti kwa hivyo pana kidogo. Halafu ukishasema arshi ni kiti, na kule aliposema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kiti chake kimeenea mbingu na ardhi, kitakuwa kursi ni kiti gani na arshi ni kiti gani? Kwani Qur'ani haijui neno kursi kwa maana ya kiti? Bado pana maneno. Lakini utulie tu, tuliza akili yako, tutakwenda kwenye masomo tutafahamiana. Na si lazima ukubaliane na mimi. Hapa najaribu kujenga hoja tufahamiane. Ukifahamu sawa, hukufahamu bakia na hayo mafahamu yako ya zamani, ya makoloni, baki nayo ya kutawale kwenye kichwa chako. Sina ugomvi mimi. Mimi nataka kukupa uhuru, wewe unataka kubaki huo unatawaliwa, endelea kutawaliwa na makoloni ya zamani. Basi Rabbil arshi amma yasifun, Mola wa ikulu dhidi ya wanachokielezea, au Mola wa mamlaka. Angalau arshi iwe ni mamlaka, kwa sababu kwenye nyuki akasema wauha rabbuka ila nahli anitakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishun, na katika yale wanayotengeneza kuwa sega. Sega la nyuki kwa Kiarabu linaitwa arisha. Ari. Sasa sega ni kiti au sega ni ikulu? Kwa sababu mna malkia, mna viongozi, mna nini. Ile ni Pentagon, makao makuu ya jeshi, si kiti. Haya, ukienda tena Al-Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, jamu ya arshi urush, yule aliyepita katika kijiji nacho kimebomoka kwenye magofu yake au misingi yake, kwani vile ni viti au misingi iliyojenga kile kijiji. Bado arshi ukitafsiri kuwa ni kiti uweza kupata tabu.